Bado kuna namba 6 inataka kuja.
Yanga wapo yesterday jo.
Na amesema kuna timu, kwa mujibu wa Ally Kamwe na mnukuu, kuna timu inafanya mazoezi na huyo mchezaji, wanakiamini kwamba huyo mchezaji ni wa kwao.
Ni wa kwao. Yanga washindwi.
Aha.
Na ripoti zinaeleza wazi kwamba Yanga wanafanya mazungumzo na Feisal Salum.
Ndio.
Na kuna ripoti zingine zinaeleza leo Azam atacheza mchezo wa kirafiki huko Rwanda. Unajua Azam iko Rwanda.
Yes.
Wanajiandaa na msimu na watakuwa na mchezo dhidi ya I think Al Hilal. Huo mchezo Fei hatacheza. Ni ripoti zinaeleza hivyo.
Si ndio yule aliondoka akawa hataki kucheza?
Hayo ishapita, hiyo ni past tense.
Eh?
Hizo ni nyakati zilizopita.
Si ndio yeye? Hadidu za rejea lazima azirejeshe. Sija akasema tena aenda kulishwa ugali na sukari.
Adidu kuna muda mwingine hata haziwezi kusaidia chochote. Hiyo ni maneno tu. Unajua ukiwa na hasira unaweza kuongea chochote.
Sawa.
Lakini Yanga anamhitaji Fei, Simba anamhitaji Fei, Azam anamhitaji Fei na timu zozote zile zinamhitaji Fei.
Kwa hiyo chochote kinaweza katokea. Yupi sasa ananukia harufu kwenye hilo?
Ripoti zinaeleza Young Africa wanapush kumpata Feisal. Ni ripoti zinaeleza, natumia neno ripoti zinaeleza kwa sababu sio confirmed, si ndio?
Na nimesikia boss amepiga simu kwa boss moja kwa moja.
Inawezekana kwa sababu matajiri wanawazungumza, wanaongea vizuri tu, wala hawana shida. Kwa hiyo kama watakamilisha dili hilo, kama litafanikiwa dili hili, kwa sababu inatajwa ni dirisha hili kubwa. Na sio wenyewe, hawako peke yao tu Yanga. Fei anataka na timu nyingi.
Ndio.
Lakini issue ni fedha. Wekeni fedha basi mnamchukua mchezaji.
Kwani pale Azam bado ana mkataba wa muda gani?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja umesalia.
Mwaka mmoja. Kwani mali ya Azam.
Ni mali ya Azam.
Na Fei ndo yule ambaye kweli anasajiliwa kila msimu na hizi timu. Alafu tajiri anakuja kusema
Hakuna msimu ambao Fei hajaisajiliwa.
zima zote washa moja tu.
Kwani Makoa ikitokea Fei amerudi Yanga Afrika utashangaa?
Mtashangaa nini wakati kwanza Fei mwenyewe anaenjoy kucheza Young Africa. Fei
Akienda Simba Sports utashtushwa.
mtashtushwa kwa sababu ndoto ya Simba Sports siku moja ni kumiliki mchezaji Fei Toto, na Fei Toto hajawahi kucheza Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba watakuwa wamekamilisha ndoto yao na Fei Toto atakuwa anakwenda kutafuta changamoto mpya kwa sababu Yanga kaishapita, akienda karejea tena. Azam ndipo alipo. Kwa hiyo wakati anaendelea kuitengeneza CV yake vizuri, maana hii ni CV unajua. Yani wewe umecheza timu zote kubwa za Tanzania, tena umecheza kwa mafanikio. Kwa hiyo utakuwa ni mchezaji ambaye unaandika historia mpya kwenye maisha yako na utaendelea kutengeneza followers, mashabiki tofauti tofauti. Fei Toto tayari ana mafani ambao ni mashabiki wa Yanga, ana mashabiki ambao ni wapenzi wa Azam, mashabiki ambao labda sasa hivi anataka kuwajenga na kuwa nao labda ni mashabiki wa Simba Sports. Kwa hiyo nitashangaa akienda Simba, ila akienda Yanga sitoshangaa. Hakuna story mpya.
Kwa mfano Fei, unaambiwa we ni mshauri wa Fei. Bana Makoa, mimi we ni mshauri wa Fei sana. Unamshauri aende wapi kati ya Yanga na Simba?
Nitamshauri aende Simba.
Kwa sababu zipi?
Kama ana dream ya kwenda viral zaidi, sio unanielewa? Ama kwenda huko mbali zaidi huko. Unajua kila club ina riziki yake. Sio unanielewa? Kila club ina riziki yake kwa mchezaji. Mchezaji yoyote smart kichwani anayejitambua, ili neno lazima niliweke. Mchezaji yoyote smart kichwani anayejitambua anafikiria zaidi kwenda mbali na sio kubaki hapa Tanzania. Hakuna mchezaji leo hii Mtanzania ambaye atamani kufika level ambazo kafika Mbwana Ally Samatta. Ni jitihada, sio unanielewa?
Ndio.
Lakini tazama kina Mirosh, watazame kina nani hawa Kelvin John, kina na Thomas Ulimwengu. Hajapita Yanga wala Simba, lakini akaenda alipoenda tunamuona. Umecheza Yanga kwa kiwango kikubwa, hujaonekana. Umeenda Azam, umecheza kwa kiwango, hujaonekana. Nenda kajaribu Simba, huenda ukaonekana, unless labda uwe hauna dream za kwenda kucheza mbali zaidi, kwa sababu unajua kila club inakuja na riziki yake.
Sasa kila mmoja na
Kwani kwenye nyumba za kuishi hujawahi kusikia tunasema kuna nyumba zingine zina riziki, zingine hazina riziki? Hujawahi kusikia hiyo?
Ipo.
Kuna nyumba kabisa mimi hii na feel kukaa, yani mambo yangu yanakwenda. Alafu kuna nyumba hata riziki ngumu. Hujawahi kusikia hicho kitu?
Nishawahi kusikia.
Yes, kwa hata hizi club zinakuja na riziki zao.
Kwa hiyo naamini Simba Sports inaweza kuwa ni riziki ya Feisal.
Na bahati mbaya Simba Sports Club haijawa yani unajua mnyonge mnyonge haki yake mpe. Simba Sports Club imekuwa ni daraja la haraka haraka zaidi kwa wachezaji wengi, wanapita pale wanaondoka, wanapita wanaondoka. Simba labda ni kwa sababu tabia yao ya kutong'ang'ania wachezaji, yaani ikitokea kuna klabu inamhitaji fulani, acha na aende, si ndio? Timu fulani inamtaka mchezaji fulani, anyway hatuna shida, mchukueni nendeni naye. Tofauti na klabu zingine, mfano hata Yanga. Yanga kuna wakati kama wanakupenda wanaweza wakakung'ang'ania tu bila sababu, yaani wewe utabaki kwetu uende kokote. Kuna wakati paka vita, unaona kabisa maneno kati ya klabu na mchezaji, Yanga hawataki kumwachia.
Kwa hiyo si busara kwa Fei kurudi Yanga.
Wewe si umesema ningekuwa mshauri? Ndo nimeshauri kwa faida pia ya msikilizaji. Sijasema si busara. Kwenda Yanga ni busara zake mwenyewe. Lakini kwa ushauri kama ana maono ya mbali. Hizi nyumba mbili kaisha kaa. Yaani mimi leo nilihama kwako nikahamia nyumba nyingine, na mimi mpangaji nyumba yangu iko mfukoni mwangu, narudi tena kwako. Kwa kuna extra sana, sababu extra. Of course wachezaji wanataka hela. Huwezi jua labda Yanga wanaweza wakatia mzigo mkubwa. Lakini kuna wakati Feitoto mapenzi huenda akawa yanamwangusha sana.
Mapenzi
Ye mapenzi, kuna wakati
Mahaba.
kwamba mwanamke wake atakuwa
mahaba ya
Mahaba na klabu Peter Passion.
tujasema hivyo bana. Yaani kuna wakati huyu Feitoto unamuona yuko katikati hapa. Kushoto kuna Simba, kulia kuna Yanga.
Yeah.
Timu zote zikapeleka ofa. Feitoto akaambiwa nenda lala uamke, afu utatuambia unataka kwenda timu gani. Huyu hatahitaji kulala na kuamka. Anaweza akakujibu hapo hapo, mimi narudi Yanga. Unajua wakati anaondoka Yanga kuna vitu tu vilito.
kwamba Fei ana mapenzi na Yanga Afrika.
Ndio maana nakwambia kuna wakati atoe mapenzi, akacheze mpira, aitafute kesho yake nzuri.
Sasa mimi hapo mimi nashindwa kukuelewa. Yaani Feisal ana mapenzi na Yanga?
Of course ndio timu ambayo imemlea, ndio timu ambayo amejitafutia pale akajipatia pale, sio unanielewa? Kwa hiyo akiwa na mapenzi nayo sio kitu kibaya, lakini kinachomgharimu Feitoto ni mapenzi. Kuna wakati hata mwanamke unayempenda vile vile unaweza ukamwacha na ukakubali ndoa imefanya nini, imefika tamati. Sisi tunaambiwa ikiwemo kuachana, mwachane kwa wema.
Yaani wewe ni
Shida nini eh?
Ndio.
kitu gani ambacho kinakufanya uamini Fei ana mapenzi na Yanga?
Pita bana. Kitu gani kinanifanya?
No, uamini kwamba Feisal ana mapenzi na Yanga.
Kwani wewe umuone?
Na mimi si nimeuliza, ningeona ningekuuliza sasa.
Ngoja nikwambie, hapa katikati msimu uliomalizika Simba walipambana sana, walipushi sana Feitoto aende kwao. Walitumia nguvu.
Azam alikanusha hakuna ofa yoyote iliyopelekwa.
Watasema bana, kwani mara ngapi tunahoji paka watu viongozi interview tunafanya Dijo anakana na baadaye inakuja kutokea kile kile. Hawezi kusema, lakini Simba walipambana, walikuwa wanamhitaji. Of course kwa uwezo wa Feitoto hakuna klabu ambaye hahitaji huduma yake.
Yes.
Kwa ndo nakuja huko.
Lakini hujajibu swali langu.
Kwa uwezo wa Feisal Salum hakuna klabu ambaye hahitaji huduma yake.
Huduma yake.
Sasa Feitoto kuja kukupa huduma ndio busara zake. Busara sometimes zinaendana na mapenzi. Mapenzi ya Feitoto yako Young Africa, hilo si alihitaji useme sijui umlike na tochi sijui utazame na VAR, hapana. Feitoto tu mwenyewe ana mapenzi na Yanga, huo ndio ukweli. Hii ni timu yake ya mapenzi.
Feisal ni timu Yanga ni timu yake?
Ya mapenzi ya mahaba.
Mahaba ya kumoyo.
Hapana bana.
Sasa wewe umeniuliza mimi nimekujibu. Wewe unatakaje kwa?
Wewe unataka kusema timu yake mahaba ya kumoyo ni ipi?
Hapana, Fei ana mapenzi na mpira.
Ana mapenzi na mpira, sio kama ana mapenzi na klabu.
Fei ana mapenzi na mpira. Kwa sababu kama angekuwa na mapenzi na Yanga Afrika, angecheza tu vile alivyokuwa anacheza kipindi kile.
Alikuwa thaminiki, alikuwa thaminiki.
Kwani shida ilikuwa ni nini? No, sasa ukiwa na Esther, ukiwa na mapenzi na kitu, wewe huwezi kuona madhaifu.
Kuna kuchoshwa, kuna kuchoka.
Tena katika
Nisikilize basi. Yaani
Wewe kupenda kitu kakiacha, ulikuwa una mahaba nacho.
sijawahi. Sijawahi.
Eh?
Yaani mimi sijawahi.
atasema sasa, atasema yale yale.
Wewe sitaki niseme ya kumoyo.
Wewe unataka kuniambia hakuna mtu uliyempenda ukamwacha ingali unampenda na ukakubali yeshe,
Umesema kitu.
Sasa kitu sio mtu.
Sasa mtu hawezi kuwa kitu. Yaani mtu hawezi kuwa kitu.
Sawa, hakuna mtu uliyempenda ukamuacha kulingana na sababu fulani fulani, kuchoka, kuchoshwa.
Hai, sijawahi kusikia hiyo.
au akakuacha yeye wakati wewe bado unampenda.
Sasa ameniacha lakini bado anafanya nini?
Unampenda, mliendelea.
Sasa wewe si unampenda yeye hakupendi.
Katika kauli ambayo mimi nadhani hata mwenyewe bwana mdogo anaijutia. Ndio maana tunaambiwa ukiwa una hasira sana Usiongee neno lolote, na ukiwa una furaha sana usiongee neno lolote, unaweza ukajikuta unaharibu.
Lolote, yes.
Katika kauli ambayo bwana mdogo anaijutia nadhani ni ile ya kutoka hadhara na kusema alikuwa anapewa ugali na shuga, ugali na sukari.
Sukari.
Sasa ameulizwa. Eti aliulizwa akasema.
Kuna wakati unamuuliza wakati gani alikuwa wa moto. Kipindi kile alikuwa wa moto, bado ana hasira yamemkaa hapa.
Sasa timu ambayo una mapenzi nayo, timu ambayo una mapenzi nayo, sema yake uko tayari kuilinda kwa namna yoyote.
Baadaye alikuja akasema
Si ndio tafsiri yake? Kama Fei ana mapenzi na Yanga Afrika, ilikuwaje itokee ile iliyotokea?
Sasa tuombea kuombea. Kama ni kweli kwenye yale yasemwayo, kama ni kweli silisemwalo lipo.
Hivi unajua Fei kwenye mazungumzo yake kuna neno mnalisahau. Alisema hata kaa rudi Yanga Afrika labda injinia atoke.
Na baadaye
Injinia akitoka yeye hata kesho anarudi.
atarudi. Kuna wakati ndio.
Na wakati huo mnukuu yale maneno jamani. Na wakati huo hachezi popote, kesi yake inaendelea.
Ndio.
Unakumbuka?
Unakumbuka maneno aliongea wakati gani?
Wakati ndo kuna mgogoro.
Alikuwa na hasira, alikuwa ana hasira.
Hapo ni hayuko kwenye interview ameulizwa.
Alikuwa ana hasira, ana hasira.
Ana hasira.
Unaambiwa ukiwa na hasira usiongee neno, na ukiwa na furaha usiongee.
Sasa yeye alisema kwamba ili yeye arudi Yanga, injinia atoke. Na injinia ni juzi tu kapata nani nafasi nyingine ya kuongoza kwa miaka 4.
Sawa, lakini hapa katikati hapa wakati kaongea hayo, kuna wakati alishaongea tena mazuri kuhusu injinia.
Sasa hakuna mtu mbaya mwenye, hakuna mtu mwenye mzuri hana mabaya, wala mtu mwenye mabaya hana mazuri.
Ananipigia simu, ananipigia simu. Kwa hiyo unajua sijui nisemeje, lakini tutakwenda tutazunguka, ila ishi kwenye maneno yangu. Na ndio maana nasema kama yasemwayo yapo ama lipo, ikatokea bu katambulishwa, sikiliza maneno atakayoyaongea wakati anarejea, kama ni kweli.
Ndiyo. Bumba.
Kwa hiyo Fei ukimwekea Simba na Yanga anakimbilia Yanga Afrika.
Timu yake anaipenda bana, anaenjoy kucheza.
Ila makoa.
Sawa, tuna.